Mtaa wa Mikoroshini ambao unafanya uchaguzi katika kata ya Ndugumbi. Hapa tunafanya uchaguzi wa wajumbe wa kamati ya mtaa kundi mchanganyiko. Tuna wagombea wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo tunataka mwisho wa uchaguzi watakaoshinda watatu ndio watakuwa wajumbe wa kamati ya mtaa. Katika mtaa huu mwenyekiti aliyebaki ni wa Chama cha Mapinduzi, amepita bila kupingwa, na wajumbe wa kamati ya mtaa kundi la wanawake pia wamepita bila kupingwa wa Chama cha Mapinduzi wawili. Kwa hiyo tutakapomaliza uchaguzi hapa tutapata wajumbe wa kundi mchanganyiko watatu kukamilisha mtaa kuwa na wajumbe sita. Hapa tuna vituo 13 vya kupigia kura na utaratibu umeandaliwa vizuri, vifaa vyote viko tayari kama mnavyoweza kuona, watu wanakaa kwenye mstari wanapiga kura, wananchi wanajitokeza kwa wingi tangu asubuhi. Hapa ni watu wanafika, wanaangalia majina yao kwenye bao za matangazo, wanajua wanaenda kituo gani, wanakwenda kupiga kura. Kwa hiyo uchaguzi unaendelea vizuri tu, na nimemaliza kuongea na wenzenu muda sio mrefu. Nimewaomba sana waandishi wa habari mpate taarifa sahihi. Nimesikia asubuhi Clouds walienda pale mtaa wa Kisiwani wakakuta watu kama 7-8, wakasema wananchi wako hapa wanasubiri kituo kifunguliwe. Mtaa wa Kisiwani hamna uchaguzi. Kulikuwa na wagombea wa ACT na CUF na Chama cha Mapinduzi. Wagombea wa ACT na CUF waliandika wenyewe barua kuomba kujitoa kwa mujibu wa kanuni, tukawaruhusu kujitoa. Kwa hiyo wakabaki wagombea wa Chama cha Mapinduzi ambao kwa mujibu wa kanuni wakawa wamepita bila kupingwa. Kwa hiyo na wananchi wakajulishwa kwamba hapa waliokuwa wanagombea kwa vyama hivi wamejitoa, waliobaki ni wa Chama cha Mapinduzi wamepita bila kupingwa. Kwa hiyo leo hapatakuwa na uchaguzi. Lakini kwa kikundi cha watu wanane tu, unajua niliposikia Clouds wameripoti nikabidi niende pale. Nimeenda pale bado nikakutana pia na reporters wa ITV, nimekutana nao pale. Nikawauliza wananchi mnaosema wamekusanyika kupiga kura wako wangapi? Hawa 7-8 ndio mnataka msababishe taharuki kwa wananchi. Walikuwepo watu 7 au 8. Na ITV waliona na wakaelewa. Kwa hiyo nachoomba watu wachache wasije wakasababisha sintofahamu. Mtaa wa Kisiwani katika manispaa ya Kinondoni, wagombea wa Chama cha Mapinduzi walipita bila kupingwa na wananchi wanafahamu. Ule mtaa uliandikisha wapiga kura zaidi ya 5,000. Hauwezi kutuambia watu 7 au 8 utuambie wananchi hawana habari wamekuja kupiga kura. Wananchi 5,000 na kitu hawezi kuhakikisha na watu wa 7 au 8. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari ni watu weredi, naomba mtoe taarifa kwa weredi. Uchaguzi katika manispaa ya Kinondoni upo hapa mtaa wa Mikoroshini. Wilaya ya Kinondoni na mitaa 106, mitaa 105 wagombea wa Chama cha Mapinduzi walipita bila kupingwa kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo wagombea wenyewe kujitoa. Na mgombea akiandika mwenyewe barua kujitoa kwa mujibu wa kanuni tunamruhusu. Kujitoa kwa mujibu wa kanuni, anajitoa mgombea mwenyewe. Mgombea alikwenda kudhaminiwa na chama na chama kilitambulisha ngazi ambayo inaweza kumdhamini mgombea. Kwa mfano ACT Wazalendo ngazi yao ya udhamini ni tawi. Kitu kama hicho. Kwa hiyo anayeweza kusema nimetoa udhamini wangu ni yule aliyemdhamini katibu wa, yani chama chenyewe ngazi ya tawi ambayo kimdhamini. Hawakujitoa, mgombea mwenyewe hakujitoa, ana haki yake ya kuendelea kugombea na ameendelea kugombea. Kwa sababu mgombea hakujitoa wala chama ngazi ya msingi ambayo ilimdhamini haikutujulisha sisi kwamba wamejitoa. Kwa hiyo wenyewe ACT Wazalendo wamehiari kugombea na mgombea mwenyewe anataka kugombea, huwezi kumzuia. Hatujapata wakala wake, hajaleta wakala.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019 ambapo tunakwenda kucelebrate miaka 3 ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka 3 ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV.
Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.